Ishasikika.
Eba leo mambo vipi? Mimi naitwa Simon Damas Tiger Mtumbadi. So leo nimekutana na brother yangu hapa, nataka nipige naye mastori na tufanye challenge ndogo tu ambayo labda itaweza kukukosha. Hii ni Utaipenda TV cha Malawana, so usisahau kusubscribe, like, comment. Sasa hizi brother, mambo yanaenda, umepoa?
Ah, ududu yanaenda, lazima nipoe, kawaida yangu.
Okay bana. Yeah. Eba ni tuko na brother hapa, atajitambulisha kwa majina alafu mambo mengine yatafuata. Sijui unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Bike Rouge Fukapera Ambiance Roma Basoka Lukuga ududu.
Yeah, Bududu. Sasa nilikuwa na challenge ndogo tu nilikuwa nataka nikupatie.
Hata iwe kubwa, kwa nini ndogo wakati mimi ni mtu mzito, mtu mkubwa?
Sijui. Oh, uko tayari?
Po tayari.
Kwenye simu yako una namba ya ex wako?
Sio ex, ma ex.
Ma ex.
Yeah.
Hivi ni ex wako nani ambao unaweza ukampigia simu na akapokea sasa hivi ukamwambia turudiane na akakubali mrudiane?
Ah, siwezi nikajua viliopo kwenye roho yake. Sasa
Lakini unajua mwanaume anakuwaga anajiaminia, anajua mwanamke nikimwambia turudiane tunarudiana.
kujiamini sio tatizo. Tatizo ni ile kumpigia simu ya nini, kumrudilia tu.
Yaani tunataka tuangalie ukimpigia simu, je, atakubali ama atakataa?
Saizi amelala
Tujaribu kwanza tuangalie. Hapo ni vizuri kwa sababu amelala.
au amelala
Bana, hii ni saa ngapi kwa muda wako unasema ni saa ngapi?
saa 11:58.
Saa 11 usiku. No. Karibuni saa 12 hivi watu hatulali. Sasa tunataka tuangalie, je, akimpigia mida kama na hii atapokea simu yake? Alafu mwambie kwamba mimi nataka turudiane. Yaani nimelala, nimeota tumerudiana, nataka turudiane, tusikie atakwambia nini. Si mimi naita hiyo.
Halo, vipi mwanamke mrembo? Oh, samahani kwa usumbufu, nahisi muda huu ulikuwa umelala.
Mm.
Ah, mimi nina swala ambalo nataka niliongee muda huu asubuhi. Nafikiri una wenge ya usingizi, lakini sidhani kama unaweza kosa kuelewa ambacho nitakachokiongea muda huu.
Sema nakusikia.
Nafikiri haikosi miezi kama misita hivi mimi na wewe tumeachana, lakini nilikuwa naomba turudiane tuwe pamoja. Maana penzi lako nimelikumbuka sana. Nimetamba sana hii yote miezi, lakini sioni mwanamke ambaye ananipa vitu ambavyo ulikuwa unanipa. Hakika nimeamini wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Please naomba turudiane.
Nimefikiria.
Na
Niliala asubuhi na mambo yako.
asubuhi sio tatizo. Shida ni kila ambacho nakiongea ndo nataka kwanza unielewe nacho, kwa sababu nasikia mimi ndo nasikia maumivu ninayoyapata kwa ajili yako. Mimi ndo najua napitia magumu mangapi kwa ajili ya hili penzi. Please naomba turudiane, bado namisi utamu wako mama.
Mm. Sawa, nimekusikia.
Kusikia sio tatizo, kukubalika ombi
Sema kwamba nimekusikia, ngoja kwanza.
sio kungoja. Mi nataka kwamba nisikie kwamba umenikubalia. Jaribu kuangalia mtoto wa mwanamke mwenzio anavyoadaika kwa ajili ya hili penzi. Ona mtoto wa kiume ninavyoshusha sauti kwa kulilia penzi. Sijawahi lilia penzi kama hivi, lakini naona nimezidiwa. Please nakuomba.
Nimekusikia, lakini Unajua ugomvi ndo tuko na unajua kabisa ugomvi ndo tunakuwa nao mimi na wewe.
Nasikia kama kelele unasema?
Nasema hivi, nimekusikia, lakini mimi unajua ugomvi ndo tunakuwaga nao mimi na wewe hapa,
Eti nini?
lakini unajua ugomvi ambao tunakuwaga nao.
Ugomvi sio tatizo. Mi najua kwamba ule ugomvi umeshapita na nipo tayari kuomba msamaha. Kwanza acha niseme nisamehe kwa yote yale yaliyopita, hata kama makosa ni ya kwako kama mtoto wa kiume na niliopo na hofu ya Mungu, nachukua makosa ya kwako na ya kwangu yote yawe yangu, kwa sababu tu kimradi ni nisafishe haya mahusiano.
Makosa ni ya nani?
Kwa hiyo mi naomba turudiane, achana kuhesabu mambo yaliyopita. Mi nataka tu nisikie kama tumerudiana au haja, achana na mambo ya kuhesabu hesabu.
Ngoja kwanza nitakupa jibu.
No, nataka unipe jibu la please.
Asubuhi asubuhi nina usingizi mimi.
Jeni, please, nakuomba. Hivi ushawahi kuona mimi naongea kwenye sauti kama hii? Mpaka uone naongea kwenye sauti hii ujue kwamba nimezidiwa kwenye penzi hili.
Ya, sawa, sawa. Sawa,
Kwa hiyo umenikubalia, umekubali kurudia kwenye penzi lako nzuri tena.
ndio.
Asante, nimeshukuru mama yangu. Sawa, kwa hiyo mimi nashukuru, acha nikuachie muda uendelee kulala, tutaongea basi baadaye, nitakupigia butamu ya moyo wangu. Okay, nakupenda.
Nakupenda pia.
Iyo, bye.
Ah!
Kwa hilo penzi linarudia.
Ebane, penzi limerudi.
Tayari kwenye Ni sponsor.
Brother, umepoa
Nimepoa.
na kuogopa. Ebane, tulikuwa tunafanya challenge hapa ya kumrudisha ex wake kama atakubali, lakini cha ajabu kama gisi unavyoona ex amerudi. Brother, umepoa. Umepoa. Ududu.
Ududu.
Ebane, namuogopa sana huyu kijana, ila tu niseme msisahau kutufuatilia Utaipenda TV Chama la Wana. Msisahau kufuatilia, yani kusubscribe, kulike, kutufollow hata kwenye Instagram zetu. Nilikuwa nafanya challenge na brother yangu hapa Lukuga. Nimechanganyikiwa kidogo.